Nisikilize mjomba, nikwambie kitu. Iweje Chris Brown wewe usimjue Diamond Platnumz?
Chris Brown anamfahamu Diamond, amfahamu?
Amfahamu. Diamond anamjua Rick Ross tu na mshikaji wake yule ambaye alienda kule Swizz Beatz. Diamond alitoa hela kwa Swizz Beatz ili Diamond akapiga naye picha na Busta Rhymes. Nikisikia Diamond ana ngoma na Chris Brown, mimi ukanizike leo hii. Kama Diamond ataimba na Chris Brown, mimi maisha yangu yote naaga.
Namwambia Diamond Platnumz, Dangote Simba, kuna vitu havitoe, hawahakikishia Watanzania wabishabishi kama hawa walochelewa mjini.
Kwa hiyo vitu alipiga na Chris
Avitoe viko wapi sasa?
Kuna vitu anavyo vya Chris anavyo, muda wote anavichomoa.
wapi? We! Komasava ngoma gani? Komasava ngoma gani?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli kwamba goma la Komasava la Diamond Platnumz, je, ni goma international ama ni goma la nyumbani nyumbani tu hapa hapa linasikika hapa hapa, sio international? Kwa hiyo mashabiki hao unaowaona mbele yako watazungumza mambo mengi kweli kweli. Je, Komasava ni ngoma ya international au ni ngoma tu ya nyumbani nyumbani hapa hapa kwenye bai na bang? Mashabiki kama unavyowaona wanafuraha kweli kweli, watazungumza mambo yote hapa hapa. Komasava ni ya nyumbani ama ni international ngoma, au sio? Kwa hiyo twende moja kwa moja tuwasikie wanazungumza nini ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Hamna ngoma huko brother.
Sio international,
Hamna, so international. Diamond atafute ngoma ya kwenda international.
sio hii.
So ile Komasava. Sema anajitahidi tu. Promo huko anapoenda anawaimbisha watu, akikutana na watu ambao ni Wanyamwezi, anaopigisha madisco mawapi, tunaona watu wana bang. Lakini sio international. Ngoma international tunazijua brother.
We
International zinasumbua dunia.
kama ipi?
Angalia ngoma za kina Davido ile. Amwana bele, agwana masira. Ile ndo international. Angalia ngoma za kina Burna Boy. Sure brother. Nakwambia kweli mzee wa PTV Tanzania One, Komasava ngoma gani?
Ina maana kwamba Chris Brown hajaona hii ngoma ya Komasava Diamond?
Hajaiona.
Ah bwana.
Hajaiona kweli.
Chris Brown.
Hajaiona Chris Brown, sikufichi brother.
Chris mwanae sana Diamond Platnumz juu. Wewe nakwambia kiukweli. Nakwambia serious, mwanae sana.
Hiyo West. Chris Brown West sawa, ana heshima. Anawaelewa watu wa West, lakini huku bado si hatujampokea na yeye hajatupokea.
Kuna plan inafanyika Diamond Platnumz na Chris.
Bwana ngoja kwanza.
Diamond Platnumz na Chris kuna issue inafanyika.
Hiyo inafanyika wapi? Inafanyika wapi?
Itakuja kufanyika muda sio mrefu.
Kumbe itakuja kufanyika.
Nimekwambia itafanyika muda sio mrefu.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Kutoka Amerika kuja Tanzania.
Wapi wewe, hizo ndoto za Dinacha brother. Sawa kama akina Harmonize watakuja kumleta Chris, akina Mario, akina Chino 11, sawa fresh. Lakini sio kwa ndugu yetu, ndugu yetu kafeli.
Diamond huwezi kuonyesha na watoto wadogo.
Ipi?
Diamond ashavuka, sio kina Mario, sio Harmonize, sio nani nani.
Yupi?
Huwezi Diamond huko kashavuka.
Kwa lipi? Kwa lipi? Kwa lipi? Kwa lipi?
Music, kwa music, kwa fedha, kwa utajiri, kwa muonekano.
Yeah. Ah, unatuingiza cha kike bwana brother bwana.
Ya kweli, ya kweli.
Madogo madogo sasa hivi wana hela. Tunaona mpaka akina Masamia wanakuja kwenye mashow yao ujue.
Ya.
Madogo hawabahatishi. Usifikiri ndo yale mambo yalikuwa kipindi kile si cha Simba si hivi na hivi. Yale mambo sasa hivi hayapo. Sasa hivi watu wana keshi, watoto wanajiweza kwenye mziki, kwenye hela, yani uko vizuri.
Hayapo hayo.
Kwa hiyo brother, hizo story zako za kusema si hatumwezi kwa hili kwa hili, hilo sahau brother.
Sio sababu vipi, si vitu viko wazi. Wewe unaniambia ni vitu viko wazi.
Ngoja.
Vipi?
Unasikia bwana ile ile. Side Mauwezo anasema kwamba Chris Brown anamfahamu Diamond Platnumz.
Hamjui. Hamjui.
Chris Brown anamfahamu Diamond, amfahamu?
Amfahamu. Diamond anamjua Rick Ross tu na mshikaji wake yule ambaye alienda kule Swizz Beatz. Diamond alitoa hela kwa Swizz Beatz ili Diamond akapiga naye picha na Busta Rhymes. Hiyo ndio historia ambayo ipo.
Wewe unalijua hilo? Unalijua hilo?
Unajua hawa design hawa wana roho mbaya.
Sisi hatuna roho mbaya.
Hawa wana roho mbaya. Yaani unamuona kabisa anavyoongea nafsi yake inamsuta.
Tunaishi
Sio, umeelewa? Yaani macho, uso na macho yanaongea, lakini unaona kabisa na wasiwasi kwamba Diamond kuweza kumfananisha.
na wasiwasi gani?
Nisikilize mjomba, nikwambie kitu. Diamond Platnumz kama anajulikana na Rick Ross, iweje Chris Brown wewe usimjue Diamond Platnumz? Kitu ambacho hakiwezekani. Busta Rhymes mkubwa mkongwe music, au sio bwana? America.
Legend kabisa. Leo hii anamjua Diamond Platnumz, afu Swizz Beatz anamjua. Producer mkubwa, eti Chris Brown asimjue Diamond Platnumz. Hilo neno, hicho kitu hakipo mjomba.
Kwani wapi?
Fikiria huyu hapa anaongea tu kwa sababu ya mapenzi yake.
Hapo Marekani usifikirie ni kama hapa Bongo. Unavyokuja unakutana na wasanii wote wapo.
Hamna kitu kama hicho.
Marekani unavyomwona yule anakaa West, huyu anakaa Atlanta, huyu anakaa sijui wapi.
Brother, dunia inaongea. Huyu anataka uthibitisho gani kwamba Diamond hajulikani na Chris? Anataka uthibitisho gani? Namwambia Diamond Platnumz, sikiliza sasa.
Nataka kolabo.
Namwambia Diamond Platnumz, Dangote Simba. Kuna vitu havitoe, hawahakikishia Watanzania wabishabishi kama hawa walochelewa mjini.
Kwa hiyo vitu alipiga na Chris
Avitoe viko wapi sasa?
Kuna vitu anavyo vya Chris anavyo, muda wote anavichomoa.
wapi? We, kudadadeki.
Na kuna ngoma ipo.
Nakufa hapa leo hii.
Ngoma ipo.
Nikisikia Diamond ana ngoma na Chris Brown, mimi ukanizike leo hii.
Mzika mimi.
Serious brother.
Mimi nataka nimzike huyu.
Wapi?
Mimi nataka nimzike.
Au mimi natoka Kariakoo kabisa, nisiwepo Kariakoo.
Mimi nataka nimzike.
Kama Diamond ataimba na Chris Brown, mimi maisha yangu yote naaga nisiwepo Kariakoo maisha. Na Kariakoo unajua mimi ndio mwenye Kariakoo.
Na nikikuona.
Mnichome moto kama mwizi.
Jamaa nasikia Diamond Platnumz, nasikia
Kama mwizi.
Bwana, Mwamba anasema kwamba kama ikitokea Diamond akafanya ngoma na Chris Brown, Mwamba na hama Kariakoo hii anaenda.
Mimi nataka mimi mwenyewe mimi nipo Kariakoo, mimi si nipo na jirani yangu huyu Kariakoo huku huku. Mimi nataka ahame.
Sawa. Nataka ngoma.
Na Diamond Platnumz ananisikia ninachoongea mimi.
Nataka ngoma.
Huyu mimi nataka ahame. Kama hakuna mzigo wa Diamond Platnumz na Chris, mzigo upo.
Amefanya lini?
Nataka ngoma.
Ngoja.
Huyu anataka huyu aondoke.
Hiyo ngoma iko wapi? Iko wapi hiyo ngoma?
Ngoma imechimbiwa kwanza. Ngoma iko store.
Atoe, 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 atoe.
We, hata picha usione kwa babake Chibu
Tunataka kutoe. Picha usio, sisi watu wa ndani.
asiposti hata picha na Chris. Chris msanii mkubwa.
Sisi watu wa ndani ndio tunakuambia.
Huyo Rick Ross mwenyewe ni mdogo kwa Chris Brown.
Wewe haiwezekani.
Wewe utasemaje Chris mdogo?
Kila mtu na msiki wake. Rick Ross ana msiki wake, Chris ana msiki wake. Sio umenielewa? Chris atabaki kuwa Chris na Rick Ross atabaki kuwa Rick Ross. Sio umenielewa vizuri? Sio umenielewa vizuri brother? Chris atabaki kuwa Chris na Rick Ross atabaki. Lakini hao wote ni wasanii wakubwa.
Kama Diamond ana ngoma na Chris Brown, aposti picha tuone, aposti picha, utangulizi, utangulizi.
Picha tu. Picha tu.
Na amesikia hii amesikia. Anaposti muda sio mrefu. Nimekuambiaje? Amesikia mimi nazungumza hapa kwenye hiki chombo chako PTV Tanzania. PTV Tanzania, tuko Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Bwana, mzigo unapostiwa muda sio mrefu.
Hilo asahau hilo.
Ni sawa vipi?
Hiyo hata posti atoa wapi?
Kwa mtazamo wako, ulishawahi kuona picha ya Diamond na Chris Brown?
Hata siku moja sijawahi kuiona, na itakuwa kama ndoto.
Hata siku moja.
Itakuwa kama ndoto. Naona picha za kina Davido tu. Hiyo itakuwa ndoto ya Dinacha. Ile level zingine brother.
Lakini sikiza nikwambie kitu. Unajua huyu ndugu yangu ana matatizo. Huyu ndugu yangu kuna kitu fulani, yani huyu unajua alikuwa upande wetu. Baadaye akachomoka, kuna kitu fulani huku alikwama. Alikwama upande huku, huku alikwama, akachomoka.
Wapi? Wapi?
Sasa basi W Wasafi sasa ndio brand kubwa.
WCB hao.
Ndio brand kubwa Afrika. Unalijua hilo swala?
Afrika?
Kwa ukanda wa Afrika ndo nini?
Brother vipi?
Ndo tunasema ndio
Brother utashtakiwa. Utashtakiwa na
Hebu ngoja, ngoja kwanza. Lebo gani kubwa Tanzania hapa? Lebo gani kubwa? Nianze na ile ile.
King Music.
King Music. Okay, wewe.
Konde Gang. King Music Konde Gang. Yeah brother.
Hizo ndio lebo kubwa.
Ndio lebo kubwa Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.